Harith Uthman Kussa Sanda na Hato Ibn Mriva ndio mimi. Mijadala mizito iliyosambaa humu nchini kuhusiana na Mashia na Masuni hatimaye inapeleka tuhuma nzito Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Tuhuma nyingi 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 dhidi ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania na viongozi wake kote nchini, lakini moja kwa moja hadi kwa Samahat Mufti Jumhuriya. Na huyu hapa ni ndugu yetu anasema,
Hawa mashekhe wanaokumbatia mashia hawajui mashia wana mpango gani.
jambo la kipekee tunalotaka kuliweka sawa ni lile lililokuja likionyesha kwamba Samahat Mufti Jumhuriya anasema jambo au anawaelekeza mambo ambayo ni tofauti na ambayo wanaelekeza wasomi wakubwa wenye elimu kubwa, ambao bila shaka yeye akifika mbele yao hawezi hata kidogo kuacha kukiri kwamba wana elimu kubwa kuliko yeye. Hili ndilo tunalotaka kuliweka sawa, tunataka kurekebisha, tunataka kunyoosha njia. Naamini katika hizi dakika za muhimu sana utatoka mwisho ukiwa umenyooka kwenye Mahajjatul Baidha, njia pana kubwa nyeupe na iliyonyooka sana, lailuha kanahariha, usiku katika njia hiyo ni kama mchana wake, na kwa vyovyote hawezi kupotea kwenye njia hiyo illa halik, isipokuwa yule ambaye ameandikiwa kuangamia. Mimi Harith Uthman Kussa Sanda na Hato Ibn Mriva na kupeleka hatua kwa hatua ili kukufikisha kwenye uelewa wa yaqini na kwenye ufahamu sahihi juu ya kile kinachoendelea na kile ambacho unatakiwa kukichukua. Kabla sija kupeleka mbali, hebu turudi kwa Samahat Mufti al-Jumhuriya Dr. Sheikh Abubakar Zubair ibn Ali ibn Mbwana. Wakati watu wengine wanaingia porini, yeye ananyoosha njia, anaelekeza, anatoa maelekezo mazuri, maelekezo sahihi na yanayotakiwa kutolewa na kiongozi wa Waislamu katika nchi hii tukufu, na ambayo wengine sasa wanafumba macho ili wapate kuelewa kingine, waseme mengine, wapeleke watu kwingine, ili wazue mengine, ili hatimaye watulete kwenye ulimwengu mwingine, alamul fawdha, ulimwengu wa vurugu.
Nitoe wasia tuendelee kuwaelimisha watu. Kwa sisi kama BAKWATA tuendelee kuwanasihi watu na kuwaelimisha watu, na mambo ya kielimu yana watu wanakaa kwa ajili ya kuzungumza mambo ya kielimu.
Anasema elimisheni kwa lugha nzuri, mambo ya kielimu, kaeni, wekeni sawa, zungumzeni vizuri. Lakini wao wanageuka asubuhi maulama, kuanzia Sheikh Mziwanda, Sheikh Samir, lakini mpaka wa mwisho Sheikh Muhammad Isa. Na kuna wakati masharifu wameingia na wasomaji na wasemaji na wazungumzaji na makhatibu na wachambuaji, wanasema Mheshimiwa Mufti anatuziba midomo. Yani zungumzeni vizuri, elimishaneni mambo ya kitaalamu. Wao sentensi hii wanaisikia, zibeni midomo.
Kwa hili mimi nitasimama na wanawachuoni wa Al-Azhar Sharif.
Al-Azhari yani anamaanisha taasisi kuu, taasisi kongwe, taasisi ya wasomi, taasisi ya wajuzi, taasisi ya wachambuzi, taasisi huru kifikra, au anamaanisha taasisi gani huyu? Huyu hapa Sheikhul Azhar. Kabla hatujaenda mbali, kabla sijakufafanulia vizuri, lakini hapa tumlete Sheikhul Azhar kwanza. Anaulizwa, hivi ni kweli Sheikhul Azhar unapinga vikali kuwepo kwa madhhabul Jaafari, madhhabu ya Imamia, madhhabu ya Ithna Asharia? Anasema hata siku moja si kweli. Na wakati mwingine tumetumia sana, mbona huko nyuma kwenye ofisi ya Mufti, kwenye Darul Ifta, katika kutoa fatwa mbalimbali.
هل أنت ضد التعبد على المذهب الشيعي؟
أبدا، وكنا نفتي به في دار الإفتاء.
Lakini ndugu yangu anasema tena.
Kwa hili mimi nitasimama na wanawachuoni wa Al-Azhar Sharif.
Naye Sheikh Al-Azhar anaulizwa tena, hivi kama ni hivyo kama anavyosema ndugu yetu, je, ni kweli tunaweza kusema kwamba Azhar sasa imetekwa na masalafi? Kwa sababu mbona hizi ni fikra za kukufurishana, za kutoana kwenye mstari. Mbona hizi ni fikra za masalafi? Je, ni kweli Al-Azhar al-Sharif imetekwa na masalafi? Anasema haiwezekani kabisa hata siku moja.
هل سيطر السلفيون على الأزهر؟ لا، لا يمكن.
Huyo ni kiongozi mkuu wa taasisi ya Al-Azhar Sharif iliyoko nchini Masri, taasisi yenye makao makuu yake katika jiji la Cairo, taasisi yenye wanafunzi wengi, yenye maulama wengi, yenye maprofesa wengi, Qiblatul Ilmi. Huyu hapa si mwingine Ad-Doktor Profesa Ahmad At-Tayyib. Lakini sasa hebu twende moja kwa moja kwa mkuu wa tariqa Al-Alawiya, si mwingine bali ni yule yule Al-Habib Ali Jufri. Tunataka tukumbushe tu kabla hatujaja kupembua, kuchambua, kufafanua na kuweka sawa na kuonyesha njia sahihi ambayo itakuonyesha wewe usimame wapi na ushike nini. Wanaomtambua heshima yake duniani watafahamu kwamba ni nani anazungumza hapa. Karibu shekhe.
لكني أرفض أن أكفر الشيعة،
Lakini mimi nakataa kuwakufurisha mashia, siwezi kuwakufurisha, nakataa kabisa, nakataa kabisa.
لن أكفر الشيعة، أرفض. أي واحد شيعي وقف هو بنفسه وتكلم على أم المؤمنين عائشة وطعن في عرضها كافر.
Ndio, mtu mmoja katika mashia anaweza akazungumza maneno mabaya kwa Bi Aisha, huyo mtu ni kafiri.
واحد وقال أحسنت، واحد قال أن القرآن ناقص كافر.
Mtu katika mashia akisema kwamba Qur'ani imepungua ni kafiri.
لكن هذا صدقوني الفقير إلى الله قرأت أمهات كتب الشيعة، بيننا وبين إخوتنا من الشيعة خلافات جذرية حتى في الاعتقاد، لابد نكون صادقين مع بعضنا ونتعلم أننا نستطيع أن نتعايش مع الاختلاف.
Lakini hii mimi niwaambie ni kwamba nimesoma vitabu vya mashia, nimefahamu kwamba tuna tofauti kubwa sana, lazima tuwe kweli, lakini lazima tujifunze kwamba tunaweza kuishi pamoja na ikhtilafu, ama kufikiria kwamba tunaweza kuishi tukiwa wamoja tu, tusiongopeane, kwa sababu tukiendelea kufanya hivyo tutakuwa tunalea kizazi ambacho kinadhani kwamba tunaweza kuishi tukiwa wamoja tu.
أما أن نتحدث عن أننا واحد في الرؤية لا نكذب على أنفسنا. معنى هذا أن سنربي أجيالا لا تستطيع أن تتعامل إلا مع اتحاد الرؤية، والرؤية ليست متحدة من حيث أمور جوهرية. نحن لا نعتقد بالإمامة، معتمد إخوتنا من الشيعة الاثنى عشرية أن الإمامة من أصول الدين، هي عندنا ليست على هذا النحو، لكني لا أكفره ولا أقبل تكفيره.
Na sisi tuna tofauti bwana kimaumbile, sisi hatuitakidi uimamu, lakini mashia wanaamini hivyo, wanaamini katika mfumo, ni katika msingi wa kidini. Lakini mimi siwakufurishi na sikubali kukufurisha.
قرأت أمهات كتب الشيعة، جمهور علماء الشيعة لا يرتضون الطعن في عرض أم المؤمنين.
Nimesoma vitabu vyao vikubwa. Viongozi wa mashia wote hawakubali kuwakashifu masahaba, hasa wake za Mtume.
ظهر متطرفين فيهم مثل بعض المخبولين الذين يظهرون في بعض القنوات ويسبون السيدة عائشة وينالون منها المرجعية ضدهم، فردوا على المرجعية بالسب والشتم.
Kuna baadhi ya watu wametokea sasa hivi wanaonekana kwenye channel mbalimbali wanawatukana masahaba na kuwakashifu wake za Mtume, na marja wa mashia wamewakataa na kusema haiwezekani, na wao wanawatukana tena viongozi wao wa mashia.
خلافاتنا مع إخوتنا من الشيعة في رواقات العلم نتناقش فيها.
Inawezekana hujamsikiliza Mheshimiwa Samahat Mufti Al-Jumhuria Ad-Doktor Abubakar Zubeir bin Ali ibn Mbwana. Hebu msikilize tena akiwa anazungumza kwa Mdolwa kijijini, sio kwenye mkutano, bali ni kwenye hafla kubwa ya Maulidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo hufanyika nyumbani kwake kila mwaka kijijini kwa Mdolwa wilayani Korogwe. Msikilize tena, halafu katika kumsikiliza hayo maneno utapata nini kinachoashiria kwamba anaziba mashehe, maulama, viongozi wa Ahlus Sunna wal Jamaa, anaziba wapi midomo?
Nitoe wasia tuendelee kuwaelimisha watu. Kwa sisi kama BAKWATA tuendelee kuwanasihi watu na kuwaelimisha watu, na mambo ya kielimu yana watu wanakaa kwa ajili ya kuzungumza mambo ya kielimu.
Kila mtu huelewa vyake, kila mtu anaelewa, wakati mwingine anaelewa maneno anayoyafikiria badala ya kuyaelewa na kuyasikiliza maneno ambayo yanayosemwa na msemaji. Mheshimiwa Mufti, mimi nikiwa mwandishi maalum wa Mufti, kazi yangu ni kukusanya, kusindika, Kutunza na kusambaza yale anayoyasema Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Na hakuna sehemu yoyote Mheshimiwa Mufti huyu alisema msizungumze. Kabla sijaendelea na kabla sijamwachia Ad-Doktor, si mwingine huyu bali ni Sheikh Yusuf Al-Qaradawi, aliyekuwa kiongozi mkuu wa jumuiya na umoja wa wasomi duniani, umoja wa wasomi wa Kiislamu duniani, umoja ambao una wanachama zaidi ya 90,000 ambao ni maulama wakubwa kutoka katika mabara yote, kutoka nchi zote, kutoka kwenye taasisi mbalimbali na madhahibu mbalimbali. Kabla sijamleta, naomba nikujulishe tunachozungumza hapa na asli hasa ya hii masala sio kwamba Shia wabaya au wazuri, itikadi yao mbaya au nzuri. Kilichoko, wazungumzaji wanasema hawa wabaya, wanawakufurisha, wanatumia lugha ngumu, lakini Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania linasema zungumzeni kwa lugha nzuri, na neno hili watu wanalielewa kwamba maana yake msiwajadili hawa, hawa ni wazuri, mnawaunga mkono hawa, mnaunga mkono kutokana na masahaba. Pamoja na kuwa mimi kama Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva bado hapa Tanzania sijashuhudia mtu awe Shia au si Shia aliyesimama sehemu halafu anatajwa Abubakar Siddiq halafu anatoa laana. Sijasikia bado. Nilichokisikia ni mijadala tu ya kawaida ya mazungumzo ya kitarehe. Unapojadili tarehe ya Sayyidi ya Habibi, huwezi kukwepa kutaja maeneo ambayo Waislamu walipigana wao kwa wao, kwa sababu ipo ndani ya tarehe ya Sayyidi ya Habibi. Kupita mipaka kuanza kulaani ndio shida, lakini kujadili na hata kusikitika pale unapogundua kwamba Waislamu wao kwa wao kuna wakati walipigana, hiyo lazima ukisoma historia, hata wewe, hata mimi, hata mwingine anaweza akaonyesha masikitiko ama tajawuz na kuanza kutukana sasa na kulaani. Hilo bado sijalisikia humu nchini Tanzania, na nasema mimi Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva, nitakaposikia shekhe hapa Tanzania au popote anamtukana sahaba, anamtukana mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasema tena na tena, mimi ndiye wa kwanza nitakayesimama na silali, siamki, sili wala sipumziki isipokuwa baada ya kumshughulikia kikamilifu. Sasa tumwache Doktor, sio mwingine huyu Yusuf Al-Qaradawi, anazungumzia wenye msimamo. Anasema hao wenye misimamo mikali wanaokufurisha, wanaosema maneno ya ovyo wapo huku na huku, na tusisimamie kwao hao. Dr. Yusuf Al-Qaradawi anasema
ينبغي أن نبتعد عن الغلو والتكفير، ونبتعد عن شطط الغلاة من الفئتين.
inatakiwa tuepukane na misimamo mikali na tuepukane na yale maeneo ambayo yanasababisha kuwa na misimamo mikali.
هناك يعني بعض الفئات من الشيعة، يعني أنا قرأت في مجلة تصدر
Kuna watu wana misimamo mikali miongoni mwa Mashia, mikali sana. Nimesoma gazeti moja hivi linatoka hapa Kuwait, linaitwa Member.
في الكويت للأسف اسمها المنبر، تقول كلام يعني تقشعر منه الأبدان.
Kuna maneno katika gazeti hilo yanatisha, yanatisha.
فهذا ما موجود.
Na alafu kuna wenye misimamo mikali sana katika Ahlusunna wanaokufurisha Mashia, wanaokufurisha na watu wengine, washanikufurisha na mimi, wamemkufurisha kufurisha Sheikh Ghazali na watu wengine.
وهناك بعض المتشددين من السلفيين الذين يكفرون الشيعة ويكفرون غير الشيعة، كفروني أنا يعني ما وكفروا الشيخ محمد الغزالي وكفروا، يعني الغلاة موجودون في الفريقين، ولو اعتمدنا على الغلاة لا يمكن أن نتقارب.
Watu wenye misimamo mikali wapo katika pande zote mbili, na tukiwategemea hawa tutaharibu kila kitu na hatuwezi kuwa karibu. Ikhwana al-aiza, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anaendelea kutupa uzima, na haya mambo kuyazungumza si vibaya, lakini tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nia safi, atupe uwezo mzuri wa kuelewa, atupe uwezo mzuri wa kuvumilia maoni ya wengine, kuwasikiliza, lakini hata uwezo mzuri wa kueleza. Tuhuma kadhaa zimeelekezwa kwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, lakini hapa mwisho ndugu yangu anazielekeza moja kwa moja kwa Samahat Mufti al-Jumhuriya.
Hawa mashekhe wanaokumbatia mashia hawajui mashia wana mpango gani.
Yallah, yallah, hawajui. Haya, sasa tufanyeje?
Tutakwambieni kuhusu mashehe wanaowajua mashia. Kama nyinyi hamwajui mashia hapa Tanzania, tutaanza kuzungumza kuhusu mashekhe aqwal kibari alulamai al-Azhar Sharif fi shi'ati ithna ashariya, maneno ya maulama wakubwa wa kutoka Al-Azhar Sharif, maulama 28 wanazungumza nini kuhusu hayo mnayoyafanya nyinyi leo hapa Tanzania, atakribu baina sunna wa Shia, kukurubiana baina ya masuni na Shia.
Wanasemaje kuhusu haya mnayoyafanya humu nchini Tanzania? Umesema maulama wangapi vile?
Maulama 28 tutafanya musalsal wa kujua mashehe hao kiasi tutakachojaliwa, ili na nyinyi mjue wanazungumza nini kuhusu hayo mnayoyafanya nyinyi leo hapa Tanzania, atakribu baina sunna wa Shia, kukurubiana baina ya masuni na Shia.
Shekhe, ndugu yangu huyu anapanda juu juu zaidi na zaidi, mpaka kwa masikitiko makubwa nasema anamfikia kiongozi wa Waislamu Samahat Mufti al-Jumhuriya, anamfikia na anamgusa namna hii.
Kwa hili la samahatu laka ya mufti,
Hey, bwana mkubwa, unasema utafanyaje sasa?
kwa hili mimi nitasimama na wanachuoni wa Al-Azhar Sharif.
Sayyidi Habibi, ndugu yangu huyu anavuka mistari, anakwenda mpaka anavuka mipaka, anatoa mtihani ambao yeye anaona ni mzito sana kwa mheshimiwa mufti wa Tanzania. Na mtihani huu ndio maudhui yetu kwenye darsa yetu hii adhim ya leo.
Alafu na kuomba kwa ikhlasu na insafu, jipime wewe na huyu mwanamchuoni wa Al-Azhar Sharif, fanya lillahi, jipime wewe na huyo.
Sayyidi Habibi, sasa yes, inabidi nikusaidie kufahamu takrib baina almadhahib. Inabidi nikueleweshe, nikupeleke sasa uelewe haya mambo hayakuanzia hapa ya Sayyidi ya Habibi. Ni kweli takrib baina almadhahib, yani kukurubisha baina ya madhehebu na baina ya wana madhehebu ni jambo jema sana, lakini nataka tu kukufahamisha kwamba halijaanzia hapa Tanzania, halijaanzishwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, wala halijaanzishwa na wale ambao wewe unawaita wanawaunga mkono au wanawasaidia Mashia, wala halijaanzishwa na wale ambao wewe unawaona wanawasaidia Ansaru Sunna kama wewe. Hapana, hili jambo limeanzia huko Jumhuriyat Masri al-Arabia, na hii hapa ni Daru Taqrib baina al-Madhahib al-Islamiyya. Kwa ujumla, Darul Takrib baina al-Madhahib al-Islamiyya ni taasisi iliyoanzishwa nchini Misri, jijini Cairo, ndio makao yake makuu. Ilianzishwa mwaka 1947 miladi, ambayo ni sawa na mwaka 1368 Hijria. Na ni wazi kwamba hii habari ukiitaja alafu ukataja ukaihusisha na Tanzania, shekhe hapo amekosea sana, ni kama vile hajui mambo yalivyo hapa duniani. Kufikiria jambo kama hilo limeanzishwa muda mrefu na mno, hata BAKWATA wakati huo hakuna. Kiongozi wake wakati huo alikuwa ni Muhammad Ali Aluba Basha. Huyu alikuwa waziri katika serikali ya Misri kwa awamu mbalimbali, lakini baadaye alichaguliwa kama balozi wa Misri nchini Pakistan. Miongoni mwa waanzilishi vigogo wale vigingi waanzilishi ni Sheikh Abdul Majid Sulaim. Huyu alikuwa ni rais Hayatul Fatwa bil Azhar, ni mwenyekiti wa baraza la fatwa Azhar, na baadaye akawa Sheikhul Azhar. Alichukua nafasi kubwa namna hiyo, ni kizingiti, ni kigogo, ni kisiki. Mwingine alikuwa ni Sheikh Ahmad Hussein ambaye ni mufti wakati huo.
Alihusika katika wale waasis maulama 20 waasis. Miongoni mwa hao ni Sheikh Mahmud Shaltutu. Huyu wakati huo alikuwa ni udhu kwenye Hayat Kibarul Ulama, alikuwa ni mjumbe wa baraza la maulama wakubwa wakati huo wa Azhar, lakini baadaye akawa Sheikhul Azhar, na huyu huwa anaitwa baba wa takrib bainal madhahib. Sasa jambo hilo wewe unaanza kusema kwamba haya mambo yaliyokuwa hapa Tanzania hayakubaliki na watu wa Azhar. Sijui mimi nitakwenda baadaye nitajua Azhar anamaanisha nini, pengine anamaanisha Azhar nyingine. Na mwingine ni Sheikh Muhammad Abdul Latif Darrazi, huyu ni wakilul Azhar wakati huo, na Sheikh Isa Mamnun alikuwa ni mjumbe kwenye Hayat Kibarul Ulama, baraza la maulama, na alikuwa ni rais aljumuiya sharia, alikuwa ni mwenyekiti wa jumuiya za kisheria. Na Sheikh Hassan al-Bina, la haula wala quwwata, anafahamika sana huyu. Wote wanaharakati kama yeye Sheikh Muhammad Isa atakuwa anamjua sana huyu. Huyu alikuwa ndio kiongozi na muassis na mweka nguzo wa Ikhwanul Muslimin, na Sheikh Abdul Wahhab Khalaf, lakini mwingine ni Sheikh Ali Al-Khafif. Hao wote wawili hawa walikuwa ni kibaru asatidhatul fiqh, walikuwa ni maprofesa wakubwa sana wa fiqh na sheria kwenye vyuo mbalimbali. Mwingine ni Sheikh Muhammadul Madani, huyu alikuwa ni profesa katika chuo kikuu cha Azhar na baadaye akawa wakilul Azhar akiwa na chuo kikubwa namna hiyo Azhar. Miongoni mwa maulama ambao walikuwa miongoni mwa waasis wa hii Darul Takrib baina al-Madhahib ni Alhaj Amin Al-Husaini, huyu alikuwa ni mufti wa Palestina. Mwingine ni Sheikh Muhammad Taqi Al-Qummi, huyu alitoka Iran, huyu alitoka Tehran, alikuwa ni mwakilishi wa Shia al-Imamia au Shia al-Ithnasharia au Shia al-Jafaria. Mwingine ni Sheikh Muhammad Hussein Al-Kashif al-Ghita huyu, na mwingine ni Sayyid Abdul Hussein Sharafuddin, na miongoni mwa hao pia ni Ali ibn Ismail Al-Muayyid. Huyu alikuwa amekuja kama mumathil wa madhhabu Zaidi kutoka Yemen. Na mwingine pia ni Qadhi Muhammad Abdullah Al-Amri huyu pamoja na wasomi wengine waliokuwa baada ya hapo. Hao ndio walioanzisha hiki kinachoitwa Daru Takrib baina al-Madhahib al-Islamiyya. Sasa kukileta moja kwa moja kwamba kimeanzishwa huko Tanzania na hiki mnachofanya huku Tanzania, alafu watu wa Azhar. Sasa hawa ni watu gani? Hawa mimi naona ndio wa Azhar wenyewe. Tutatafuta utafiti baadaye ili kujua anamaanisha nini Azhar, lakini hawa ni watu wa Azhar, hawa na ndio vigogo wenyewe wa Azhar Sharif. Kama ulivyoona nimekuletea huko awali Sheikhul Azhar wa sasa, na bado nitakuwekea wazi mambo jinsi yalivyo kwa kutumia vitabu, lakini kwa kutumia mashekhe wenyewe wakiwa wanazungumza. Nataka leo uwe na mwanga mkubwa kabisa, mwanga tukuacha ala almahajjati albayda, njia nyeupe naam, na pana kabisa, lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yazighu anha illa halik, hapotei akatoka nje ya njia hiyo isipokuwa mwenye kuangamia. Hapa ni lazima niweke sawa kidogo, nikuweke sawa ndugu yangu unayenitazama na wote ambao mliosikia dhaja, faudha, makelele mengi mengi tunaposema umoja, kuyaweka sawa na karibu madhehebu, maana yake nini? Kuna baadhi ya watu wameelewa wakadhani maana yake ni kuchanganya madhehebu. Wameelewa kwamba tunapozungumzia takrib baina almadhahib alislamiyya, wakaelewa kwamba maana yake ni kuchanganya madhehebu, ni kukoroga kama vile unavyoweka sukari kwenye chai ukakoroga madhhabu ya Ahlus Sunna wal Jamaa na madhhabu Shii au Ibadhiya au madhhabi nyingine.
Ni hivyo? Hapana, ni taqrib baina almadhahib alislamia, na siyo kuchanganya, na siyo damj, na siyo tauhid almadhahib alislamia, siyo wala haimaanishi ni kuyaleta haya madhhab ya Sunni yaje yayayuke ndani ya madhhab ya Shia, au kuleta madhhab ya Shia au madhhab mengine labda Ibadhia na kuyafanya yayayuke ndani ya madhhab fulani. Hapana, ni kuwakaribisha tu na kuwaweka sawa na kuwafanya wasikilizane, wakae karibu, wasikilizane. Kumbe wataelewana vipi sasa? Hata wewe ambaye ambao unawachukia, kumbe utawaelimishaje sasa kama hawatakuwa karibu wakakusikiliza? Ni lazima wakusikilize, wakusikilize kwa roho safi, wakiwa tayari kuelewa mazuri unayoyasema. Lakini wakiwa na chuki wakakukimbia au ukawafukuza kama unavyotaka, ukawatenga, siwataki, nisiwaone, tupishane barabarani, akipita huku mimi nipite huku, itakuwaje sasa? Madhehebu hii tunaogopa nini? Kwani sisi tuna udhaifu kiasi hicho? Hivi Ahlus Sunna wal Jamaa tunao udhaifu kiasi hicho? Kwa nini tukubali udhaifu huo? Tujipange kuelimisha, tupange hoja, tupange dalili, tupange vivutio, mambo yaende. Kabla ya kumleta Dr. Yusuf Al-Qaradawi, huyu hapa Profesa Ahmad At-Tayyib Sheikh Al-Azhar anasema yeye mwenyewe. Sheikh Al-Azhar huyu hapa anasema mwenyewe kwamba hili jambo la takrib baina al-madhahib lilianzishwa miaka hiyo na Al-Azhar Sharif nchini Masri.
والأزهر هو الذي نادى في القرن الماضي وبالتقريب
Kuna watu inawezekana hawajakusikia vizuri ya Sheikh Al-Azhar uliposema jana hai, yani pande mbili au mbawa mbili za Uislamu au za madhhabi ya Kiislamu. Hebu rudia Sayyid al-Fadhil Maulana.
بين جناحي الأمة الإسلامية، الشيعة، أهل الشيعة وأهل السنة.
Profesor Ahmad Tayyib anaulizwa, je, kuna madhhabi ya Kishia au kuna baadhi ya watu katika Mashia wanatukana maswahaba? Swali nyeti hilo. Yeye Sheikhul Azhar anajibu kwa uwazi na kwa upana.
فضيلة الإمام، استعرضنا في حلقة الأمس الأحاديث النبوية المشرفة التي تثبت النهي عن سب الصحابة وتحرم ذلك قطعيا، ولكن هل هناك بعض فرق الشيعة التي ما زالت تسب الصحابة أم لا؟
Anaonyesha Sheikhul Azhar kwamba ameshakutana na wasomi wengi wa Kishia, lakini kusema kweli, anasema hajakuta hilo katika wasomi walioko, hata maraji zao na maeneo na reference zao zote hajakuta kutoka kwa wale wasomi wenye kutegemewa au viongozi albarizin walio wazi, viongozi wa juu, hajakuta jambo hili, anasema Profesa Ahmad At-Tayyib Sheikh Al-Azhar.
حقيقة أنا يعني لقائي مع فضلاء العلماء الشيعة الإمامية والذين التقيت بهم كثيرا،
Anasema nimekutana na nimezungumza na wasomi wengi wa Kishia, miongoni mwa wale niliokutana nao ana kwa ana kutoka nchi mbalimbali, lakini wote wamekana. Wanasema kusema kweli, kazi ya kutukana masahaba inafanywa na baadhi ya watu ambao si wenzetu, wala sisi hawatutambui kwamba ni wenzao. Hao hawapo miongoni mwetu. Wanakana hivi wasomi wa Kishia kote ulimwenguni,
الجميع أنكر هذه المسألة ورفض، وقال هؤلاء الذين يعني يسبون الصحابة هم سفهاء.
na sisi hatuko pamoja nao na wala wao hawapo pamoja nasi. Maana yake ni nini? Ni kikundi fulani ambacho kina mradi fulani ambacho kimevaa mavazi ya kishehe Kinaonyesha, kinaondoka na mandhari ya kishehe kwa lengo la kuwatenganisha Waislamu. Na kusema kweli, kwa kiasi kikubwa wafanyaji wa hilo wamefanikiwa sana.
ونحن لسنا منهم وليسوا منا.
Sheikhul Azhar anasema hiki kitendo cha mashia wenyewe, viongozi wa mashia na maulama wao kukana na kusema hawatukani maswahaba, mimi nasema ni maneno mazuri sana, na ilikuwa ni vyema maneno yao haya pale wanaposema hatutukani maswahaba. Ilikuwa vyema, na mimi natamani maneno haya yangeenea, yangesambaa duniani, watu wakajua, ili tupumue na kupumzika.
نعم.
وحقيقة هذا كلام جميل، وهذا يريحنا لو أنه ينتشر.
Anasema huenda wapo baadhi ya watu ambao si viongozi wala sio maulama wakubwa wenye kutegemewa, kwa sababu utaratibu wa uongozi wa Shia unajulikana kutoka kiongozi wa juu wa kimataifa mpaka wa kitaifa mpaka wa eneo fulani mpaka imamu wao. Sasa hawa wanaotukana hawapo katika mfumo huu, wapo kando kabisa. Sasa inawezekana hawa wanavaa mavazi ya kishehe kisha wanafanya uharibifu huo.
ربما بعض الدهماء أو بعض العامة درجوا على هذا، لكن المطلوب أن المشكلة الآن احنا يعني الذي يعني يبث أو يذاع أو ليس من العلماء الأفاضل أو ولا من الحجج الكبار.
نعم.
Huyu ndio kiongozi wa Azhar, anakiri, anasema mimi nimeshaona pia, nimeshaona video, naona mtu anaonekana amevaa vazi la kishehe kama vile kiongozi wa Shia, anamsilimisha mtu na naona anatamka maneno ya kusilimisha ya kawaida, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, mpaka wa ashhadu anna Ali waliyullah, mpaka hapa hakuna tabu. Lakini baadaye anaanza kukufurisha sasa maswahaba kwamba na fulani yuko motoni na nani yuko motoni na vitu kama hivyo. Nimeshasikia, anasema.
وأنا سمعت بنفسي في أو رأيت بنفسي في بعض البرامج،
Kisha anasema inawezekana, maanake sasa kama sio wasomi ni nini sasa? Inawezekana ni filamu, ni tamthilia, ni watu wanatengeneza hivi, tufanye hivi, fanya hivi, fanya hivi. Na inawezekana hata anayesilimishwa sio kwamba alikuwa sio Muislamu, alikuwa ni mtu tu miongoni mwao ambaye anaambiwa atamke hivi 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 ili ionekane hivi kwamba ndio hivi huwa wanafanya, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua zaidi.
ما أعرفش، الله أعلم، قد يكون هذا تمثيل، قد يكون هذا حقيقة، لكن الذي رأيته أحد يعني ممكن نقول مش العلماء، يعني واعظ أو كذا أو كذا يعني أو داعية، يلبس لباس الدعاء ويدخل أحد أهل السنة في الشيعة. وأنا قلت هذا الكلام قبل هذا، وأنه قال له قل لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله وأن عليا حجة الله، وإحنا قلنا هذا ماشي، وأن عائشة في النار أو لعنها الله وفي النار.
نعم.
يعني يا أخي كيف تشهد أن محمد رسول الله وتلعن زوجته وحبيبته؟
والعياذ بالله.
ده تناقض.
Na kama tulivyokwisha sema, maulama wa Kishia kote duniani kwenye nchi zote wamesema wazi kwamba hao sio wenzao. Tunasisitiza uongozi wa Shia unajulikana kuanzia duniani, kiongozi ni nani, kisha anayefuata, kisha anayefuata mpaka imamu na hatimaye muumini katika msikiti. Na hao hawapo katika chaini hiyo, wako pembeni, wanaka utaratibu kao tu. Hao watu popote pale walipo, wako ndani, wanakuwa wana channel za TV, wanapeleka hewani. Lakini anasema Sheikhul Azhar, ili niwe munsif, ili nizungumze huku nikiwa natenda haki, tusielemee upande mmoja. Wapo pia hata kwenye upande wa Ahlus Sunna wal Jamaa.
Wapo baadhi ya watu katika Ahlus Sunna wal Jamaa nao wana misimamo mikali hivyo hivyo, nao wanawakufurisha mashia kwa ujumla tu. Zingatia neno hili, kuwakufurisha mashia au kukufurisha mtu fulani si tatizo, isipokuwa kwa ujumla. Hili ndilo tunalosema, halipo hili la kuwakufurisha watu wote kwa mafungu, mashia wote hapana. Mashia wapo wa viwango na mashia wapo ghulatu shia. Hao kusema kweli imani yao mashehe wengi na viongozi wengi na maulama wengi wamewatoa katika mila ya Uislamu. Lakini mashia mu'tadilin kama mashia al-ithna ashariya al-imamia wanaofuata madhhab al-Ja'fariya hawa hawajatolewa katika Uislamu, pamoja na kuwepo tofauti na wakati mwingine tofauti kubwa baina ya itikadi za kwao na itikadi za Ahlus Sunna wal Jamaa.
لكي أكون منصفا أيضا، أقول وأعترف بأن هؤلاء من المنحرفين عندنا من أهل السنة أو الشواذ في أفكارهم يكفرون أخواننا الشيعة وبشكل عام، لا يستثنون أحدا، لا يستثنون غلاة من غير الغلاة.
نعم. نعم.
نعم، هذه أيضا مشكلة وكارثة،
Na anasema ni lazima tuache haya mambo, hii tabia ya hawa wanakufurisha hawa na hawa wanaokufurisha hawa, ifike mahala tuiache.
فيجب أن نحن نتوقف عن هذا الأسلوب.
Anasema kwa sababu wewe ukinikufurisha mimi kwa dalili na kwa hoja, na mimi nitatafuta dalili na hoja za kukufurisha wewe. Siwezi kukaa wewe unanikufurisha na mimi nakukufurisha, kunakuwa na takfir mutabadal, wote mimi kafiri, wewe kafiri.
لأن حضرتك لو كفرتني ماذا تنتظر مني، أو رد فعلي ماذا سيكون، غير أننا أبحث عن تكفيرك أيضا.
نعم.
وإذن المسألة تبقى تكفير متبادل.
Tunataka na tunapaswa kuwa na dhamira ya kukomesha hii tabia inayoendelea kusambaa ya kusambaratisha umma wa Kiislamu hapa ulimwenguni.
نريد أن نقضي على هذه الظاهرة الكريهة والتي تفتت الأمة الإسلامية وتضعفها وتطمع فيها الآخرين كما هو حادث الآن.
Tumwache Dr. Profesa Ahmad Tayyib Sheikh Al-Azhar, twende moja kwa moja kwa Dr. Qaradawi. Huyu kama tulivyosema, mpaka anafariki dunia mwaka jana alikuwa ni kiongozi mkuu na muasisi wa jumuiya ya maulama ulimwenguni, maulama wa Kiislamu, jumuiya ambayo ilikuwa mpaka anafariki dunia ina wanachama 90,000 na bila shaka sasa wameongezeka. Anazungumzia nini? Kwenye mkutano uliofanyika Dauha wa takrib baina al-madhahib, aliwasilisha mada. Mtangazaji anamuuliza shekhe, katika mkutano ule historia, nafasi ya historia katika kuleta hizi farka, kutenganisha baina ya Waislamu na kuwafanya washindwe kuwa karibu na kuwa kitu kimoja, ni ipi nafasi ya historia? Huyu hapa Dr. Qaradawi anasema historia imepita bwana. Anasema historia imepita na tunaendelea kugombana kwa sababu ya historia, na masala ni ya khilafa kati ya nani alikuwa ndio anastahiki kuongoza, imma Abubakar Siddiq au Ali ibn Abi Talib baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini anasema aliulizwa Imamu na Sheikh Ghazali kule Masr, vipi sasa kuhusu habari hii ya khilafa? Akasema sasa khilafa ya Abu Bakar Siddiq imepita, ya Umar, ya Uthman na ya Ali imepita, hata ya Muawiya na wengine, khilafa imekwisha pita na hakuna khilafa kabisa kwa sasa hivi.
Sasa tukiendelea kugombania hayo, mbona kama hayana msingi sana? Tutagombania vitu ambavyo hatuwezi kuvishika, hatuwezi kuvirekebisha. Yalifanyika mambo huko zamani, lakini Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi wa kile walichofanya na alishawatangazia radhi masahaba. Kwa nini sisi tushughulishwe na hayo mambo kadhaa, kadhaya zinazotusumbua sasa duniani? Tushughulike na hizo.
من خلال مشاركتك في لقاء البحرين هذا، كم كان حجم التاريخ في اللقاء، وكم كان حجم هذا الذي تتفضل بالحديث عنه من أخطار محدقة بنا اليوم وهذه الساعة؟
هو أصل المشكلة كلها مشكلة تاريخية.
مم.
من أحق بالخلافة؟ هل هو علي أم أبو بكر أم عمر أم عثمان أم كذا؟
مم.
كان شيخنا الشيخ الغزالي الله يرحمه حدث نقاش بينه وبين أحد الناس، وقال له لا، علي أحق من أبو بكر وعلي أحق من...
مم.
قال له يا أخويا أبو بكر راحت خلافة أبو بكر، وانتهت خلافة عمر، وانتهت خلافة علي، وانتهت الأمويين والعباس، خلافة الأمويين وخلافة العباسيين والعثمانيين، وألغيت الخلافة نهائيا من ديار الإسلام، وأصبح الخواجات هم اللي بيتحكموا فينا، وجايين نقول إحنا دلوقتي مين أحق من مين.
مم. مم.
هذه أمور تاريخية، وده اللي إحنا قلنا للإخوة، يعني إحنا بنختلف على تاريخ انتهى.
مم. مم.
Anasema Umar ibn Abdul Aziz aliulizwa kwamba vipi kuhusu khilafa, vipi kuhusu magomvi yaliyokuwa yametokea baina ya masahaba. Umar ibn Abdul Aziz, khalifa huyu mwema, akasema hakuna sababu ya kugusa na kuchafua masahaba hao kwa midomo yetu. Ni mikono ambayo ilikuwa iko tohara, Mwenyezi Mungu ametuweka mbali nayo, mikono yetu ilikuwa mbali nao, hatuna sababu ya kutumia ndimi zetu kuwachafua.
لما سئل عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه عن الخلاف الذي شجر بين الصحابة بعضهم وبعض والقتال الذي حدث بينهم، فقال كلمة حكيمة: تلك دماء طهر الله منها أيدينا فلا نلطخ بها ألسنتنا.
مم. مم.
احنا ما شاركناش فيها باليد، فما يصحش بقى نقعد نلوث ألسنتنا بالكلام فيما مضى.
Dr. Qaradawi anasema tatizo kubwa ni kule kuwa mbali na kutosogeleana na kutojuana vizuri.
أنا أرى أنه من أسباب الجفوة والتباعد
مم.
أن بعضنا لا يعرف بعضا كما ينبغي،
مم.
وأننا إذا جلس بعضنا إلى بعض واستمع بعضنا إلى بعض سنفهم يفهم بعضنا بعضا أكثر، وحسن الفهم يؤدي إلى حسن القرب.
مم.
Anasema wakati mwingine mtu anaweza akabeba tu fikra hivi kwamba hawa wanasema hivi, hawa wanafanya hivi, akabeba jambo halina msingi, halina mashiko, kumbe hata haiko hivyo, wala itikadi ya wale anaowasema haiko hivyo. Anasema tu kwa sababu amesikia sikia na jambo hivyo limefahamika hivyo na watu wote wanajua hivyo, lakini kumbe haliko hivyo kabisa.
فلازم أن يفهم بعضنا بعض. ممكن الواحد ياخد فكرة وهي مش مظبوطة، وأنا أضرب لك مثل.
Dr. Qaradawi anatoa mfano, anasema mimi shakhsia nilikuwa naamini kwamba mashia wanasujudu kwenye udongo kwa sababu wanaamini swala haiwezi kusuhi mpaka uswali juu ya udongo wa Karbala. Niliamini hivyo siku zote mpaka aliponitembelea mmoja kati ya wasomi, basi akanieleza, nikafahamu kwamba kumbe wanasujudu kwenye udongo kwa sababu wanaamini ni vizuri kusujudu kwenye udongo badala ya kusujudu kwenye kitu kama vile mkeka au nguo au kitu kingine kama vile kapeti na kadhalika. Wanapenda kusujudu kwenye kitu ambacho kipo kwenye jinsi ya ardhi ya udongo, na udongo wowote tu, wala sio udongo wa Karbala. Na mimi anasema nikasoma soma baadhi ya vitabu nikagundua kumbe ni hivyo.
أنا فعلا كنت أظن أنه الشيعة بيصلوا على حجرة كده أو طوبة لأنها يعني من طينة كربلاء، وأنهم يقدسونها، وأن هذا رشح من رشحات الوثنية والشرك وكذا.
مم. مم.
إلى أن زارنا في قطر في الستينيات من القرن العشرين الإمام موسى الصدر، وجلسنا معا وتحادثنا، ومن ضمن الأشياء بقول له إيه يعني حكاية الطوبة اللي بتسجدوا عليها دي وبتاع، يعني هل هي صحيح من كربلاء وإنكم تقدسونها؟ قال لي لا أبدا. قال لي ده إحنا عندنا السجود لابد أن يكون على الأرض، دي شيء من جنس الأرض، من الأرض أو شيء من جنسها، يعني لا يكون من المنسوجات أو الملبوسات أو الأشياء أو المأكولات أو أي شيء من هذا.
Wakati dhaja kelele hizi za watengeni, wawekeni mbali mashia, na mpaka sasa inakuwa ni aibu hata kutaja Shia kwa baadhi ya watu, wanaona ni aibu kabisa kutaja Shia. Unaonekana umenunuliwa, unaonekana umevaa ngozi isiyo yenyewe, yani hali kama hii. Lakini imebainika kwamba wakati tunatakiwa namna hiyo hapa Tanzania, mpaka hata shekhe wetu ndugu yetu huyu amesema kwamba itafika mahala kama serikali tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kuwakumbatia hao wanaowaunga mkono mashia au mashia wenyewe, basi watawanyima kura viongozi wote ambao wanahusika katika kupromote ushia au kuwasaidia wale wanaowaunga mkono mashia. Lakini kumbe nchini Saudi Arabia kuna maelewano hasa baina ya serikali na mashia wa nchi hiyo. Haya sasa ni maelewano kati ya Mfalme Fahd wa Saudi Arabia na wapinzani wa Kishia, Itifaqiyat al-Malik Fahd ma al-Muarada Shia as-Saudiya. Haya ni maelewano yalifanyika tarehe 22 Septemba 1993. Maelewano haya yaliwakilishwa na Mfalme Fahd wa Saudi Arabia kwa upande mmoja, lakini kwa upande mwingine kulikuwa kuna wapinzani wa Kishia ambao waliwakilishwa na Tawfiq Saif na Hassan Esofar. Na katika maelewano hayo kuna mengi walielewana. Kwanza, ittafaku ma al-Malik Fahd, walielewana na Mfalme Fahd ala audatihim, kurudi kutoka kwenye maeneo ambayo walikuwa wamekimbilia, wa iqaf nashatihim siyasi, na kusimamisha nashatu na harakati zao za kisiasa, wa makatibihim fil kharij, na ofisi zao nje ya nchi, muqabil itlaq sarah almu'taqalin, kwa misingi kwamba serikali ya Saudi Arabia iwaachie huru wale wote waliokamatwa miongoni mwa wanasiasa wa Kishia, wa iadat jawazat safarihim, na kurudisha pasipoti zao, wa adam i'tiqal inda al-auda, na kuto wakamata pale wanaporejea nchini Saudi Arabia. Haya ni maelewano yalikuwa kati ya serikali ya Saudi Arabia na wapinzani wa Kishia, na lengo la maelewano lilikuwa ni kuwezesha nashati na harakati za Kishia kufanyika bila tatizo nchini Saudi Arabia. 22 Septemba 1993. Miongoni mwa mambo ambayo ilikuwa ni mjini Jeddah. Miongoni mwa mambo walioelewana ni kwamba katika mitaala na katika vitabu mbalimbali na maeneo mbalimbali na labels na vitu mbalimbali ambavyo mabango na kadhalika ambayo yanayowataja mashia vibaya yaondolewe, na hata mashairi na vitu kadhaa ambavyo vinawataja vibaya kwa lugha chafu mashia viondolewe katika vita, na ikafanyika hivyo, na kuanzia wakati huo mambo mbalimbali kishia ikaendelea kufanyika vizuri nchini Saudi Arabia bila kipingamizi chochote, ukizingatia kwamba mashia katika nchi ya Saudi Arabia ni wengine wanasema theluthi, wengine wanasema asilimia 15, wengine asilimia 5. Wiki iliyopita tulikuonyesha mashia wakiwa Makkatul Mukarram. Ieleweke, miongoni mwa mambo ambayo wale wanaosema mashia hawafai, ni wabaya, ni makafiri, huwa hawapendi kutaja uwepo wa mashia nchini Saudi Arabia. Hawapendi kusema kwamba asilimia 5, 15 au hata theluthi ya wa Saudi Arabia ni mashia, wala hawapendi kusema kwamba ni karibu theluthi ya mahujaji ni mashia. Huwa hawapendi kusema kwamba wapo Makkatul Mukarram, wapo Madinatul Munawwara. Na tukaonyesha wiki iliyopita masjid, msikiti wa Imam Hussein ulio kwenye bustani ya Imam Hussein ndani ya Madinatul Munawwara, ambapo ukiingia humo wakati wa msimu wa hija Unaweza ukadhani Madina haina isipokuwa mashia tu. Sasa leo na kupeleka kwenye muhafadha wa Qatif ili uone duru ya mashia kule na namna ambavyo serikali ya Saudi Arabia sasa ushia ni sehemu tu ya maisha ya kawaida nchini humo na ruhusa kufanya tukusu zote za kishia. Kila mwaka katika mkoa wa Qatif hufanyika sherehe za msimu wa Ashura, ambapo ushirika mkubwa na usaidizi mkubwa wa serikali pamoja na wananchi hufanyika ili kuhakikisha
سنويا في محافظة القطيف يقام موسم عاشوراء تصحبه الجهود الأمنية والتعاون الجاد من قبل الأهالي لإنجاح الموسم.
فشكرا لهذه القيادة وولي العهد واهتمام سمو أمير المنطقة ونائبه وكذلك المحافظ ورجال الأمن الذين سخروا أنفسهم في خلال هذه العشرة لإبراز هذه الشعائر بمظهرها اللائق به.
sherehe zinafanyika vizuri. Tunashukuru uongozi huu, tunawashukuru wote Sumul Malik pamoja na mkuu wa mkoa na wanausalama ambao wamefanya kila kinachowezekana ili kuhakikisha kwamba katika siku hizi 10 mambo yanafanyika kama yanavyotakiwa kufanyika.
قطاعات عدة تقف ميدانيا لتقديم كافة التسهيلات: شرطة القطيف ووزارة الصحة والدفاع المدني والهلال الأحمر وبلدية القطيف.
Idara mbalimbali za serikali zimeshiriki ili kuhakikisha kila jambo linafanyika vizuri. Polisi, Wizara ya Afya, Msalaba Mwekundu pamoja na jiji.
جهود تبذلها الحكومة خدمة للمواطن وحفاظا على حريته المذهبية منذ عقود وحتى اليوم.
Ni juhudi ambazo serikali inafanya kwa ajili ya wananchi ili kuhakikisha kila wa mtu anafanya ibada zake kwa uhuru wa kimadhehebu tangu siku nyingi.
طرحت الخطب المنبرية في عاشوراء القطيف العديد من الموضوعات الدينية والاجتماعية والثقافية، داعية إلى التكاتف والتلاحم بين أبناء الوطن بهدف التنمية للأرض والإنسان.
Hotuba mbalimbali katika mimbari zimewasilisha maudhui mbalimbali za kidini na kijamii. Hotuba hizo zikiwa zinaelekeza haja ya umoja baina ya wananchi kwa lengo la kuwaendeleza wananchi na watu.
محمد الحمادي، الإخبارية، القطيف.
هذا ليس مذهب السلف،
Turejee kwa Sheikhul Azhar Profesa Ahmad At-Tayyib. Anasema kama ilivyo kwamba katika mashia kuna ghulat, wale wenye misimamo mikali, wenye kuchepuka, ambao wanakufurisha na kusema maneno mabaya mabaya kwa Ahlus Sunna. Lakini anasema ndani ya Ahlus Sunna wapo pia wenye misimamo mikali mikali, wanakufurisha mashia, wanakufurisha hasa baadhi ya Ahlus Sunna wal Jamaa pia. Anawataja wale wanaojiita au wanaoitwa Salafia.
هذا مذهب الغلاة، حتى كانوا يسمونهم غلاة الحنابلة، وده ليها تاريخ، يعني فيه جماعة من غلاة الحنابلة من المذهب الحنبلي فعلا بشروا بهذا، ولكن تمسحوا بمذهب السلف. وهناك مؤلفات من الحنابلة أنفسهم أرشدونا ونبهونا إلى أن لا تصدقوا هؤلاء لأنهم لا ينتمون إلى الإمام أحمد بن حنبل، وإنما هؤلاء حتى قالوا كلام أنا لا أستطيع أن أقولها وصفا فيهم، وكيف أنهم نجسوا هذا المذهب أو غيروا هذا المذهب كما يغير ماء البحر.
Anasema hawa wanahusishwa na ghulatu, yani wale wenye misimamo mikali, misimamo yenye kupituka mipaka, wanaotokana na madhhabi ya Ahmad ibn Hanbal. Hata anasema kumekuwa na vitabu na waandishi na wasemaji kutoka kwenye madhhabu ya Ahmad ibn Hanbal wanaoeleza uwepo wa hao salafia na kwamba ni watu ambao wanaojinasibisha na madhhabu ya Ahmad ibn Hanbal, lakini wamepituka mipaka na kuita madhhabi zote zile za Ahlus Sunna wal Jamaa ni madhhab za watu wasiofaa, ni wenye kufanya bid'a na ni watu hawafai kabisa, na itikadi zao ni potofu, na hata kupeleka mbali, hata kuwakufurisha.
للأسف الشديد كثير من المقولات التي نسمعها من المتشددين الغلاة، وأضع يعني خطين تحت المتشددين الغلاة من أبنائنا وأخواننا السلفيين، هم ينتمون إلى غلاة الحنابلة ولا ينتمون إلى السلف الصالح. في لبس وفي تدليس وفي غش في استخدام هذا المصطلح.
Tumuone hapa Dr. Karima ni katika mashekhe ambao ni wachambuzi wanaenda mbali kidogo, na huyu hapa Dr. Karima anaongeza katika nukta hii kwamba bwana, wabaya wako huku na huku, hao wanaochepuka, akimaanisha kwamba tusishike kwa hao. Yani maana yake nini? Anasema sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tunapowatazama mashia tusitazame kigezo cha wale ghulat, wale wenye misimamo mikali, tutazame mu'tadilin pia wapo, ili twende nao sawa.
Kama ambavyo wao nao pia wakitazama Ahlus Sunna wal Jamaa hawapaswi kutazama wale wenye misimamo mikali, watazame hawa Ahlus Sunna wal Jamaa ambao ni sisi mu'tadilina, kwa sababu hawa wenye kuleta hizi vurugu wapo huku na huku, wenye maneno machafu wako huku na huku, wenye kukufurisha kufurisha wako huku na huku. Sasa anasema tusisimamie hapo, hawa ni wachache tu, ni kikundi kidogo, na kisitupeleke kwenye vurugu. Na baya zaidi anasema wanawakosea adabu wazazi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwatia motoni. Wanasema Abdullah babake Mtume na Amina mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni watu wa motoni.
عفوا.
إذا كان الشيعة قال له أدبهم، ما تقاطعنيش كتير، على بعض الصحابة، السلفية قال له أدبهم على عمر وعلى علي وعلى الحسن والحسين عليهم رضوان الله، وقال له أدبهم كذلك على والدي النبي.
تمام، اتفضل.
Anasema angalia masalafi kama walivyo ghulatu wakishia wanaochepuka chepuka, wanawasema sema maswahaba na kadhalika, lakini huku nako tuna masalafi nao wanawakosea adabu Umar ibn al-Khattab, wanamkosea adabu Ali, wanamkosea adabu Hasan na Hussein, wanawakosea adabu Waislamu na watu wengi tu nao wanawakosea adabu hivyo hivyo.
تمام.
اسأل محمد حسان، اسأل يعقوب، اسأل الحويني، اسأل مفتي السعودي، قول له ما حكم والدي النبي.
طيب. تمام.
Anasema Dr. Karima kumwambia mtangazaji, sasa hebu waulize wasomi wao hao wa masalafi, waulize. Anasema hebu muulize mufti wa Saudi Arabia, muulize vipi mheshimiwa mufti kuhusu mama yake Mtume, vipi kuhusu baba yake Mtume, vipi kuhusu mzee wetu Abdullah baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema mufti wa Saudi Arabia atakwambia hao wako motoni, ni watu wa motoni hao. Bi Amina ni mtu wa motoni, mzaa chema aliyotuzalia huyu mtume anayetuongoza motoni, na yule baba Abdullah aliyetuzalia huyu mtume anayetuongoza motoni.
هقول لك ايه؟ كافران وفي النار.
Anasema ina maana kosa la Abdullah ni kumzaa mtume, kwa sababu kwa vyovyote, kwa kuwa amemzaa yeye atakuwa nyuma, na kosa la Bi Amina ni kumzaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufariki kabla hajaja mtume, kwa sababu angalao Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa wakiwa hai waje wasilimu, lakini wamekufa kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakuwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hatuadhibu isipokuwa baada ya kutuma mtume. Hawa wanaenda motoni kwa kisa kipi? Sasa na watakapokwenda huko motoni, uko wapi sasa hapo uadilifu wa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa mujibu wa hao masalafi ambao wanafikia kumkosea adabu namna hiyo? Vipi huyu? Hao ni maswahaba, lakini huyu ni mke. Hao ni maswahaba ambao wapo nao wanaochepuka katika mashia wanawatukana, lakini huyu hapa ni mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona haonewi huruma huyu, na hao wanamuingiza motoni hivi hivi?
يعني ذنب عبد الله انه ابو النبي علشان يجي سلفي متنطع متعجرف جاهل يدخل عبد الله اللي ما شافش ابنه، يجي يقول لك على السيدة آمنة بنت وهب عليه رضوان الله.
طيب. تمام.
فأين العدالة الربانية إن يأتي المتسلفة بفكرهم المنحرف؟
تمام. تمام.
Anasema Dr. Karima, hebu tuache madhehebu kwanza, tutulie kidogo, turudi nyuma kidogo. Sisi kama binadamu tu hivi, Bi Maryam anapotajwa kwenye Qur'an, mamake Isa ibn Maryam anatajwa kama ni mama mtukufu kabisa. Mamake mtume wetu Musa alayhi salam anatajwa kama ni mama mtukufu kabisa. Lakini hawa masalafi mamake mtume si kitu tena, ni katika watu wa motoni, watakuwa motoni huko. Babake mtume si kitu. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Anauliza, ni fikra gani hizi? Ni mawazo gani haya? Ni mtazamo gani huu Uliopotea namna hii.
فأنا لما أقول النهارده أنا كمسلم، لما أجي النهارده أقول لحضرتك ستنا مريم عند المسيحيين إيه؟
تمام.
في أعلى مكان.
تمام.
ستنا أم موسى في سورة القصص في أعلى مكان. أمنة بنت وهب في أدنى مكان عند السنة المتسلفة.
تمام.
عبد الله بن عبد المطلب اللي أبوه من الحنيفية في أدنى مكان.
Hizi ni fikra gani? Anauliza. Hivi sisi tunajinadi vipi duniani? Sisi Waislamu, dini yetu sahihi, Mwenyezi Mungu wetu ni muadilifu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupenda, anampenda Mtume Muhammad, amemleta katika kizazi kilichotohara tangu huko nyuma, lakini wazazi wake wako motoni. Tunajitangazaje duniani? Utukufu wetu tunaupeleka wapi? Mbona tunakwenda pabaya?
أي فكر هذا؟ كيف نسوق أمرنا أمام العالم إن والدي محمد بن عبد الله في المفهوم السلفي كافران ومعذبان وفي النار؟
Dr. Karima anapojadili mambo haya anajikuta naye anataka kupata mhemko kwa huzuni kwamba huku tunatetea maswahaba, lakini huku tunawaingiza motoni mama na baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huku tunaonyesha huruma kubwa kwa wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini huku tunamnyanyasa, tunamdharau na kumtupa chini na kumkanyaga mama aliyomzaa mtume huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baba aliyemzaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema tufike mahala tuangalie, wandugu, tutagombana sana kama hatutagundua kwamba wapo ghulat, wapo Waislamu wachache kutoka upande huu na upande huu wenye misimamo mikali. Tuachane nao hao. Tusipoachana nao hao, basi tutavurugana mpaka siku ya mwisho, anasema Dr. Karima.
جميل.
يبقى الكل مخطئ، سنة، شيعة، إباضية، كلهم يستحقوا التعليم والفهم للإسلام من جديد.
طيب.
السنة صبوا الصحابة، المتسلفة صبوا الصحابة.
لا أنا معك. طب جميل.
Anasema wapo huku na huku, maneno haya machafu machafu yapo kwa Ahlus Sunna wal Jamaa, Mashia na hata Ibadhi ni hivyo hivyo, hali kadhalika. Akhil Aziz, nataka nikwambie mawili hapa katika kukumalizia. Kwanza kabisa, mimi Harith Othman Kusa Sanda na Hatob Ibn Mriva na wengine wote wanaozungumza kwa minual hii, uelewe tunachofanya sio kusema mashia ni wazuri au ni wabaya. Kwa minual hii tunachosema tukae pamoja na tuzungumze, tusikilizane. Naomba mimi mashia wanisikilize na kuomba wewe pia ndugu yangu katika Ahlus Sunna wal Jamaa kuwa tayari kuzungumza na mashia na kuwaomba wakusikilize. Ikiwezekana twende kwenye hauzatu eshiia, twende kwenye masajid, kwenye misikiti yao na kwenye madrasa zao, tukaeleze usahihi wa itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa na ubatil wa itikadi ya Kishia, lakini tufanye hivyo kwa lugha nzuri, tusiwakimbie na sisi tusijione wanyonge, tusijione dhaifu, tusijione hatujui kiasi cha kuwakimbia kimbia tu, kwamba tukikaa karibu nao watachuchukua na tukikaa tukiwasogelea watachuchukua, na kila tunachofanya wanatununua. Yani ikitoka pesa Saudi Arabia inaitwa msaada. Tunasema mwalimu, shehe, Waislamu wa msikiti fulani wamepata msaada. Lakini ikitoka Iran tunasema hao Waislamu wamenunuliwa. Yani Shia akitoa kusaidia anaitwa ananunua watu, lakini masalafi kutoka Saudi Arabia au sehemu nyingine wanapokuja kuingiza itikadi zao Wanapochimba visima wanaitwa wanasaidia, wanasaidia mayatima, wanasaidia wajane, wanasaidia wanavijiji, wanasaidia wagonjwa, wanasaidia wanafunzi, wanaisaidia BAKWATA, wanasaidia serikali. Lakini kisima hicho hicho kikitolewa na Shii au na serikali ya Iran kinaitwa sio kisima tena, ni ununuzi, wamenunuliwa. Huu mtazamo mimi sioni kama ni mtazamo sahihi sana. Mimi nasema huu mtazamo sio sahihi sana. Tunapima kwa vipimo tofauti. Mbona wako Ibadhia ambao pia misimamo yao ni tofauti kabisa na sisi, lakini mbona hatujasikia Ibadhi wamenunua watu? Tunasema tu wamesaidia, na itikadi zao zingine ni ngumu zaidi kuliko hata za Ithna Asharia, ni tofauti sana na za kwetu kuliko hata za Imamia Aljaafaria, lakini kule tunasema wanasaidia. Na la mwisho nataka kumaliza, ikhwana al-aizza, wale wanaolaumu wenzao kwa kununuliwa na shangaa ni wale ambao wanapata sapoti kubwa sana kutoka kwa baadhi ya taasisi za ndani na za nje. Wao wakipata sapoti wanaona wamepata sapoti, wanasaidia dini, lakini wengine wakisaidiwa wanaita wamenunuliwa. Lakini mwisho wa siku ni waombe Waislamu muwe na thabat, tote tuwe na thabat kwenye dini na istiqama, na tusikubali kuyumba kwa sababu yoyote ile. Tusiyumbe kwenye dini kwa sababu ya kulinda vyeo vyetu, tusiyumbe kwenye dini kwa sababu ya kuhofia labda maisha yetu, tusiyumbe kwenye dini kwa sababu ya tamaa za mali kwenye hii dunia. Na naomba kama kuna mtu yoyote yule wa taasisi yoyote yule ambaye ana dhamira ya kununua, ingawa mimi natafuta kujua kwa nini anunue, mimi nashindwa kujua. Mimi nashindwa kujua kwa nini anunue, yani anapata nini wakati anaponunua mtu, sielewi. Lakini kama inatokea hivyo, atoke Saudi Arabia, atoke Yemen, Oman, Libya, Misri, popote pale, kama ananunua watu, mimi ningemuomba afanye jambo jingine. Ni mimi ndugu yako Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mrifa al-Bolisi al-Iranji al-Ubayudi al-Qadiri al-Azhari, wa shukran.
ما صحة فتوى الشيخ شلتوت بجواز التعبد بالمذهب الجعفري؟ نعم، صدر خطاب من مكتب شيخ الأزهر الشيخ شلتوت، وكان هنا في هذه الإدارة التي بنيت 1942، فلما جاء هو جاء هنا في هذه الإدارة، وصدر خطاب منه بأن المذهب الجعفري أحد المذاهب التي نأخذ منها. وعلى هذا فإن لما جه محمد فرج السنهوري رحمه الله تعالى، وكان محمد فرج السنهوري أستاذا لأبي زهرة الشيخ محمد أبو زهرة المعروف، وأسس موسوعة الفقه في المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية، أسسها على المذاهب الثمانية: أبو حنيفة، مالك، الشافعي، أحمد، الجعفرية، الزيدية، الظاهرية، الإباضية. وصدر إلى الآن أكثر من 30 أو 28، أنا شفت لغاية 28 بس يبدو أنه صدر فوق 30 من هذه الموسوعة على المذاهب الثمانية. إذن إحنا شغالين من 50 سنة على هذا النمط.